Yes, karibu sana kwenye Chapa za Leo. Tuangalie magazeti ya leo yameandika nini. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali, na kama unavyofahamu ilikuwa ni weekend ndefu kwelikweli, takriban Jumamosi, Jumapili, siku mbili hivi kuelekea siku tatu. Sasa leo tuangalie yaliyojiri siku zote hizi kwenye Chapa za Leo, tuone magazeti yameandika nini. Na kwa kwanza tuanze na ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi.
Shoo aonya usanii ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Nasema ni kuhusu miswada ya uchaguzi, ataka ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 yasijirudie. Askofu Kasala aonya wanasiasa kusaka uongozi kwa sangoma. Hapo tatu ndio miswada ya uchaguzi iliwasilishwa bungeni na serikali kwa ajili ya kutungwa kwa sheria, lakini amenukuliwa Dr. Shoo akisema serikali na wabunge msicheze na maoni ya wananchi, hakikisheni Tanzania inakuwa na amani, mshikamano, maridhiano, wananchi wakitoa maoni yaheshimiwe. Ndicho ambacho amekieleza hapo na amenukuliwa Dr. Shoo.
Yes, alikuwa akizungumza hapo jana na alikuwa anagusia miswada ambayo imekuwa gumzo kwenye wiki takriban wiki iliyopita kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na kuendelea, ya kujadili mustakabali wa sheria mbalimbali za uchaguzi ikiwemo tume ya uchaguzi, vyama vya siasa na maeneo mengine. Na alichokuwa anakisisitiza zaidi ni maoni ambayo yatakuwa yametolewa na wananchi kwenda vile ambavyo yametolewa, yasipuuzwe. Ni miongoni mwa mambo ambayo alikuwa ameyagusia kwa kiasi kikubwa na akionyesha msisitizo sana, akizungumza kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa mamlaka husika kuhakikisha kile ambacho kimetolewa ufafanuzi ama kimeombwa na wananchi kwenye yale mapendekezo, basi ndicho hicho hicho ambacho kinatakiwa kuwepo kwenye sheria pendekezo ama rasimu ambayo imekuwa imetolewa. Si rasimu by the way, ni mswada wa sheria ambao umesalia tu kufanyiwa marekebisho kidogo kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kwenda kutiwa saini na Mheshimiwa Rais ili uanze kutumika. Kwa hivyo bado vikao vya kamati vinaendelea hivi sasa vikiwa vimetoka kwenye hatua ya wadau tofauti tofauti. Baada ya vikao vya hizo kamati, mswada huo utapitishwa bungeni. Baada ya hapo utasainiwa na rais kwa ajili ya kutumika sasa katika chaguzi kadhaa ambazo zinafuata. Sasa msisitizo wa Dr. Shoo ni kwamba kile ambacho kitakuwa kimependekezwa na wananchi bila kupindishwa pindishwa ama kuguswa kwa namna yoyote ile kiende vivyo hivyo kwenye mamlaka husika, kisisitiza pia viongozi kutobadilisha badilisha baadhi ya vitu kwa manufaa yao wao binafsi.
Pamoja na taarifa hiyo, Mwananchi inaandika wanafunzi 211,997 wakacha mtihani kidato cha pili na la nne. Matokeo ya mtihani wa upimaji wa kitaifa wa darasa la nne na kidato cha pili yameonyesha kuwa wanafunzi idadi hiyo ikieleza zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini 206 ni idadi ya waliofutiwa matokeo ya mtihani kutokana na udanganyifu na kuandika lugha chafu. Na amenukuliwa hapa Dr. Said Mohamed amesema tunaendelea kulifuatilia hili, ingawa ukweli ni kwamba idadi inapungua ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa elimu.
Au sio? Jua,
Bado inasikitisha pia kwamba kuna wanafunzi ambao wanatumia muda kusoma, alafu unajiandaa na mtihani, lakini siku ya mtihani inafika, kile ambacho unajibu kinakuwa ni tofauti kabisa na maswali ambayo yanaulizwa katika mitihani hii.
kuna baadhi ya watu wanaandika matusi. Unapoteza muda mrefu alafu unakuja kufanya kitu ambacho mara mia kama ndio hivyo usingetumia huo muda. Si mbaya, lakini kwa sababu idadi inapungua sasa hivi pengine ukilinganisha na miaka kadhaa huko nyuma, kuna haja pia ya uchunguzi zaidi kufanyika pengine na afya ya akili na mambo mengine, kwa sababu kwa hali ya kawaida kwenye mtihani mtu anaamua kuandika matusi, lazima kuna sababu pia nyuma yake, ni kwa nini ameamua kufanya hivyo. Kwa hivyo kuna haja pia ya kufika mbali zaidi, ikiwezekana pengine kuangalia hata background pia ama historia ya wanaofanya hivyo, kama ni watoto, kwa nini wanafanya hivyo, malezi yao nyumbani yakoje, kwa sababu kwa hali ya kawaida si kitu rahisi ama si kitu cha kawaida mtu kufanya hivyo kwenye mtihani, hasa ambao ameupambania wewe, yeye unakaa shuleni muda mrefu, alafu mwisho wa siku unakuja kuandika hivyo, lazima kuna kitu hakiko sawa.
Haya, utapata pia kwa kina zaidi hapo, lakini Mwananchi inaandika danadana ulipaji fidia unavyowatesa wakazi kule Kipunguni, nini kimetokea? Simulizi hiyo utaipata hapo. Lakini sababu za wawekezaji Kuchagua bandari Dar es Salaam. Ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapo, lakini swala la ujuzi na maboresho ya miundombinu yaliyofanywa katika bandari ya Dar es Salaam vimetajwa kuvutia ama ikiwa ni miongoni mwa sababu hizo. Mwananchi inaandika mali za askari ziuzwe, alipwe msaidizi wa Nyerere. Hukumu ya hakimu mkazi Arusha iliyowatia hatiani waliokuwa askari watatu kwa makosa ya rushwa na kujipatia fedha shilingi milioni 73 kinyume cha sheria imewaibua mawakili na kutaka askari hao warejeshe, na inaendelea zaidi katika ukurasa wa ndani. Lakini TCRA yajivunia mawasiliano kukua mwaka 2023.
Haya, hayo ni baadhi ya yaliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Sina shaka tuangalie kurasa zingine zimeandika nini katika ukurasa wake wa mbele, hasa kwenye yale makubwa ambayo yamejiri sehemu mbalimbali duniani leo, kuanzia Tanzania na hata pia nje ya Tanzania. Na achana gazeti la Mwananchi, nashika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Taarifa kubwa ni ile pia ambayo tumeiona kwenye gazeti la Mwananchi, ukiandika matokeo darasa la 4 na kidato cha pili, udanganyifu mfupa mgumu, 206 wafutiwa matokeo, 17 waandika matusi, hisabati na fizikia bado kizungumkuti. Bana, hisabati na fizikia bado kuna mtihani na kuna haja pia kuendelea kuwekwa nguvu zaidi, kwa sababu pia bado tunahitaji vijana wengi Tanzania kwa ajili ya hisabati pamoja na fizikia, kwa sababu kama tunavyoona ulimwengu wa sayansi na teknolojia pia kuna baadhi ya watu wanahitaji ambao unatufanya tujione kuwa tuna jukumu pia kama nchi la kuzalisha vijana wengi wenye uwezo mkubwa kwenye hisabati na fizikia, kwa sababu hata tafiti pia mbalimbali zinaonyesha miaka kadhaa ijayo watu wengi ambao watakuwa hawana angalau uwezo wa kiteknolojia mmoja watakuwa wanapoteza ile sifa ya kuweza kuingiza kwanza kipato, lakini pia ushindani kwenye ajira. Na hayo ni aina ya masomo ambayo lazima pia uwe mzuri kwenye haya maeneo ambayo yametajwa kwa bado changamoto kwenye haya matokeo, kwa maana hisabati na fizikia. Lakini changamoto pia wanaoandika matusi imeandikwa pia hapa miongoni mwa sababu kubwa. Lakini kama kawaida, kama ilivyokuwa miaka mingine, Hilda, bado kumekuwa kuna matukio ya udanganyifu kwenye mitihani. Sasa serikali ilipambana ikaondoa zile shule fulani ya kwanza kitaifa si nini, ikifikiria kwamba pengine huenda ikapunguza. Of course imepunguza ukilinganisha na pengine miaka kadhaa huko nyuma, lakini bado imeonekana issue ya udanganyifu ni changamoto. Sasa kutoka kwenye ngazi ya shule nadhani imekuja kwenye level sasa ya mtu mmoja mmoja, watu wanapambana kwa namna moja ama nyingine ambazo pengine si salama ama si sahihi kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri. Lakini 206 naona wamefutiwa matokeo, na hii ni kutokana na sababu hizo za udanganyifu na sababu zingine za kuvunja sheria. Taarifa nyingine kubwa katika ukurasa huu wa mbele ni kuhusiana na NHIF. Wameandika NHIF yatoa hofu wanachama huduma kuhusiana na kadi zake. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Unajua kuna mvutano na hospitali binafsi walikuwa wana mvutano kidogo na NHIF, hasa kuhusiana na mabadiliko yale ambayo yalikuwa yamefanyika, ikiwemo pia bei za kumuona daktari bingwa. Kabla ya hapo ilikuwa takriban 30,000 na kitu hivi, lakini wakabalance kote iwe 25,000. Wao ukiwauliza wanasema lengo ni kubalance kuwe kuna usawa kati ya daktari ambao wote wana level moja, madaktari anayehudumia kwenye hospitali za chini, anayehudumia kwenye hospitali za juu. Lakini sasa mbali na mabadiliko hayo, kuna mabadiliko mengine tofauti tofauti ambayo hospitali binafsi baadhi waliona kama yanawaumiza, hivyo walikutana wakakaa wakajadili na wakaona wasimamishe kwanza kwa muda yale mabadiliko, wakati wanaendelea kujadiliana zaidi kuona ni namna gani nzuri ambayo kila mmoja atakuwa anafaidika. Wakati wananchi pia wanafaidika na huduma, serikali pia inatoa huduma rafiki kwa wananchi, lakini pia watoa huduma wenyewe ambao ni hospitali hizi na wao pia wakiwa wanafaidika. Wazazi wasiopeleka watoto wao shule kukiona cha moto, na ni Januari hii ndio kwanza mwezi unaanza. Biashara shule zinafunguliwa leo, sio? Unaona baadhi ya mabasi leo asubuhi nilikuwa napishana pishana nayo mengi kweli, shule zikifunguliwa yanakuwa mengi sana barabarani asubuhi. Haya, taarifa nyingine hapa inasema utawala wa Hamas wasambaratishwa Gaza kaskazini, ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa. Ukurasa wa 19 unaelezea zaidi kuhusiana na hilo. Lakini chini kuna taarifa inasema mazungumzo na rubani kilichojificha ndege kukosa kiti namba 13, ataja kosa la kumpa kesi ya kujibu mahakamani, wajawazito kuzuiwa. Ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4, ikiwa imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Askofu Dr. Shaw, serikali iheshimu maoni ya wadau, Katika sheria ya uchaguzi. Ni mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Dr. Frederick Shoo ametoa wito kwa serikali kuyaheshimu na kuyafanyia kazi maoni yanayotolewa na wadau wakiwemo viongozi wa dini kuhusu mswada wa sheria ya uchaguzi. Lakini chini kuna taarifa inasema wachezaji 8 wazawa mbioni kuhama katika dirisha hili. Kwa miaka hivi karibuni mashabiki wa soka nchini wamekuwa wakifurahishwa na jitihada zaidi ambazo zimekuwa zikifanywa na wachezaji wazawa. Haya ni baadhi tu yaliyoandikwa ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Bila shaka tutakuja kuyaona zaidi kwenye milingi za michezo.
Haya, baada ya Nipashe tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, Habari Leo, mambo safi kwa shule za serikali zilizokamilika 70% kupokea wanafunzi, madarasa yasubiri wanafunzi wasio na sare kupokelewa. Hiyo ikiwa ni taarifa kubwa. Ufaulu waongezeka la 4 na kidato cha pili, 178 wafutiwa mtihani kwa udanganyifu na matusi, huku wazazi lawamani wanafunzi kukacha mitihani. Lakini aliyekuwa mshauri wa rais aomba kurejeshewa milioni 73 alizoporwa na polisi. Kardinali Pengo akerwa watoto kulelewa kikatili. Lakini dirisha la ajira walimu na afya kufunguliwa, na ataka mbunge na diwani anapofariki mshindi wa pili arithi. Ni miongoni mwa yale ambayo utayapata katika gazeti hili la Habari Leo. Tugeukie lingine katika ukurasa wake wa mbele hii leo, nini ambacho kimeandikwa?
Baada ya hilo ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru ambapo taarifa kubwa katika ukurasa wake wa mbele inasema ufaulu waongezeka, NECTA yawafutia matokeo wanafunzi 178 waliofanya udanganyifu, watatu waliandika lugha isiyofaa katika karatasi za kufanyia mtihani, lakini wanafunzi takriban 592,741 kati ya 694,769 wa kidato cha pili wamefaulu kwa kupata daraja la kwanza hadi la nne, na kamati za uendeshaji zapongezwa. Habari inaendelea kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru, na habari picha pia ikiwa inaonyesha hapa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akiwa anashiriki dua maalumu katika kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Karume maeneo ya Kisiwandui kule wilaya ya Mjini kutoka mkoa wa Mjini Magharibi hapo jana. Lakini chini kuna taarifa inasema Rais Mwinyi ahidi ulinzi wa miradi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru, na tumekuwa tukishuhudia mfululizo wa miradi kadhaa ikiendelea kuwekewa majiwe ya msingi na kuendelea kuzinduliwa kule visiwani Zanzibar. Lakini kuna taarifa nyingine hapa inasema wadau washauri kuhusu ruzuku vyama vya siasa. Wananchi na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa na wananchi pia waliojitokeza kutoa maoni katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria kuhusu miswada mitatu ya sheria wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na miswada hiyo. Taarifa inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu. Jafo ataka Watanzania wajivunie maendeleo. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Uhuru. Lakini juu kabisa kuna taarifa inamuonyesha Dr. Ashatu Kijaji wakionyesha nukuu yake hapa akisema nunueni bidhaa za ndani zina viwango bora. Habari inaendelea katika ukurasa wa sita wa gazeti la Uhuru. Lakini lingine kubwa pia hapa Hilda ni pamoja na naibu waziri mkuu kuagiza wazazi kutumia rasilimali kujenga chama. Ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko ambaye ameitaka jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM kutumia rasilimali walizonazo katika kukijenga chama. Habari inaendelea katika ukurasa wa 10. Kuna jumuiya ile ya wazazi na wamekuwa na miradi tofauti tofauti. Miongoni mwa miradi yao ni shule mbalimbali. Kwa mfano kuna shule moja pia niliwahi kusoma, ni shule hizi hizi ambazo zinajengwa na zinakuwa zenyewe ni shule kama private, lakini angalau zina ada rafiki kidogo. Sasa ni miradi tofauti tofauti ya chama ambayo Dr. Doto Biteko amezikumbusha jumuiya hizo kwamba kuhakikisha wanakuwa na miradi tofauti tofauti kwa ajili ya kusaidia chama.
Kutoka Uhuru tugeukie sasa gazeti la Majira. Hospitali binafsi zasema wanachama NHIF njooni, zataka wananchi kupuuza taarifa za mitandaoni, zakiri NHIF nguzo ya matibabu, majadiliano hayaathiri huduma kwa wanachama. Ndio taarifa iliyoandikwa katika Majira, kwa sababu kulikuwa pia na maoni ya wadau tofauti.
Sintofahamu.
Wapo ambao walisema walienda katika hospitali binafsi, lakini wakaambiwa kama anakuwa na bima ya NHIF basi huduma hawawezi kupata.
Hawezi kupata huduma.
Sasa kwa upande wao wenyewe wamesema wanaweza wakapata huduma. Ni upi ukweli wa hilo utapata katika gazeti hili. Lakini ufaulu kidato cha pili na darasa la 4 waongezeka. Miradi ya Boost ya bilioni 1.9 yatekelezwa mkoani Tabora.
Rais Samia azidi kupaisha nchi kupitia utalii tiba. Naibu Waziri Mahundi ambana mkandarasi, na Ndejembi aagiza wataalam idara ya uhasibu Uvinza kuondolewa, huku Afrika ijipange kuzalisha matajiri wapya. Ni taarifa ambayo ipo katika gazeti hili la Majira. Nyingine nasema Denmark kuipa Ukraine ndege za kivita robo ya pili ya mwaka. Baada ya Majira tuangalie muktasari wa gazeti la Zanzibar Leo kwa kifupi. Kubwa ni kuhusiana na maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi. Dr. Mwinyi asema tutasaini sheria mpya ya uwekezaji na asema mfumo wa kidigitali umeongeza uwekezaji. Lakini Zanzibar Leo inaandika azma ya Dr. Mwinyi kukifungua Pemba kiuchumi yaonekana wazi, Hemed asema hivyo. Mapinduzi yamechochea kasi ya maendeleo, asema Dr. Jafo, na mtambo kuondoa uvimbe bila kupasua wafungwa katika hospitali ya Kairuki. Hayo ndio ambayo utayapata miongoni mwa mengi katika gazeti hili la Zanzibar Leo ambalo tunakamilisha nalo kwa sasa.